WBO supervisor,
Yes, technical knockout.
Mr. Yeah, technical knockout on the third.
Second, 2 minutes, third round, 2 minutes, 57 seconds.
2 minutes.
Stop it by referee.
2 minutes.
Yeah, 57 seconds.
Okay.
2 minutes, 57 seconds.
Okay. Okay.
Stop it by referee.
Which round?
Third round.
Third round. Okay. Now,
Hold this for me. Hold this.
and now Hassan Mwakinyo has been handed the WBO middleweight title, and by technical knockout on the third round, the winner is the. He's told me the third round. He's told me the third round. It's the third round. Yeah. The winner of WBO Africa middleweight and still the champion, Hassan Mwakinyo. Yeah, sure. Thank you, thank you. Hassan. Hassan. Hassan Mwakinyo. Naam, hapa tuko na Hassan Mwakinyo ambaye amefanikiwa kutetea ubingwa wake wa middleweight WBO Africa. Hassan, unajisikiaje mara baada ya ushindi ambao umeupata?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipitisha kwenye changamoto zote, lakini mwisho mimi pamoja na timu yangu na watu wote ambao walikuwa wakiniombea na kutaka ile jambo liwe limefanikiwa kwa uwezo wake. Kwa hiyo kwangu mimi ni fahari. Napenda kuwashukuru watu wote ambao wamekuwa sehemu kubwa ya kuliwezesha hili, tukianza na kakangu ndugu Waziri Kingo, Mheshimiwa ndugu yangu Mohamed bin Sumu, watu ambao wamekuwa wakinipa support sana, Edgar Davis pamoja na timu yangu wote, bila kuwasahau wana Mogadishu na Watanzania wote ambao wamekuwa wakiniombea. Na shukuru Mwenyezi Mungu kwa nimeendelea kuonyesha ubora wangu kuzidi ya bondia mkubwa Afrika mwenye rekodi kubwa, na watu wote nadhani wameona ukali wake wakati pambano linaanza.
Pambano liliahirishwa mara ya kwanza, hii leo limekuja kuchezwa tena. Ni kwa kiasi gani hili limeathiri performance yako au limechangia namna gani kwa namna gani vile ambavyo imekuwa leo?
Pambano alikuahirishwa kwa mara ya kwanza, promota hakulipa ada za mkanda, hakuwatendea vizuri wahusika wageni ambao ndio wanaohusika na organization hii ambayo ni ya mkanda. Kwa hivyo kuna makosa yalifanyika ya kihuni katika pambano lile lililoharibika. Kwa kuwa mimi ni kijana ninayepigania ndoto yangu, nikaona nina kila sababu ya kuitetea hii nafasi, kwa sababu sio kitu kirahisi kupata nafasi ya kuchallenge bondia mkubwa aina hiyo. Kwangu ilikuwa nafasi ambayo siko tayari kuipoteza.
Pengine kwa hichi kilichotokea kumalizika kwa pambano kwa raundi ya tatu, watu wanaweza wakahisi ilikuwa ni mchekea kwa namna moja au nyingine. Ndani ya ring hali ilikuwa vipi?
Wewe ulikuwa unaonaje? Mimi nilikuwa sioni.
Ilikuwa ni fight gumu kwa namna inavyoenda.
Sasa kwa nini unaniuliza hivi kwaje? Na wewe unaona tulikuwa tunapigana pale. Umetumwa nini?
Okay, mwisho wa siku kwa hichi ambacho kimetokea, umeendelea kutetea mkanda wako wa WBO.
Na nitaendelea kuutetea.
Na watu wategemee nini zaidi kutoka kwa Mwakinyo sasa?
Nitaendelea kuutetea. Utata na utatuzi.
Utata na utatuzi.
Na utatuzi.
Bwana, hongera sana champion.
Asante sana.
Lakini vile vile hapa tuko na Dogo Janja, moja kati ya watu ambao
Mimi siko kama Dogo Janja, niko kama shabiki kindakindaki.
Hongera sana boy.
shabiki bwana, jana ulikuwepo na leo umo tena.
Kindakindaki. Jana nilikuwepo, leo mimi ninapokaa nakaa mbali sana na huu mji, lakini baada ya taarifa ya huyu mwamba nimeweza kuwasili na macho yangu hayajaongopewa na nilichokiona.
Na jambo limekuwa jambo.
Ase, kama roboti. Kama roboti.
Kwa nini unasema kama robot?
Kama roboti.
Kwa nini unasema hivyo?
Sasa sisi ni watu wa mtaani, watu wa Makwere, lakini ujomba ni professional.
Ni professional.
Yaani nimeona nilichokuwa nataka kukiona, nimefeel kila kitu.
Mwakinyo amekuwa akiwakilisha Tanzania vyema katika kada hii ya upande wa masumbwi Afrika Mashariki.
Sio Tanzania, sema East Africa. Yeah.
Kwako inakuwa ni furaha gani kuona Mtanzania mwenzako anazidi kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania?
Arusha, Tanga ni kaskazini. Kwa hiyo huyu ni homeboy wangu.
Nikimuona yuko jukwaani nafurahi, lakini ukitua tu mambo ya uhomboi ni mtu ambaye huwa ananionyesha nidhamu ya mchezo akiwa jukwaani. Mimi ni shabiki wa Hasani wa zamani. Yaani wa zamani paka na huyu mwenyewe anajua. Huwa anamwambia, yani namwambia kabisa, "Wewe brother vipi linakuja lipi?" Ananiambia linakuja hili, namwambia "Hey brother niko ndani."
Okay.
Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kuwa hapa, nimeenjoy kila kitu brother.
Naam bro.
Afrika ya kwako unaipeleka duniani.
Sawa sawa.
Asante sana bro.
Bwana, lakini vile vile dada Aisha yuko hapa naye vile vile jana alikuwepo na leo alikuwepo. Ni shabiki mkubwa sana wa Hassan Mwakinyo.
Sana sana.
Tabasamu lako linaashiria umefurahi kwa kile ambacho amekifanya hii leo.
Inaashiria tuna hela pia.
Tabasamu langu linaashiria tumeingiza hela na tumeshinda.
Okay.
Yes.
Umejisikiaje kushuhudia Mwakinyo akiendelea kupeperusha vyema bendera ya nchi?
Mimi always namwamini na enjoy kuwa mmoja katika mwanafamilia.
Moja ya mwanafamilia.
Yes.
Okay bwana, sasa kuna lolote ambalo atapata kutoka kwako ofa kama zawadi kwa kile alichokifanya?
Wewe.
Yeye anajua mimi kwake sipindui.
Mwanafamilia.
Hata niamshe saa 2 alfajiri, sijui saa ngapi, nitaamka tu kwa ajili yake.
Watu inapokuwa inaingia na umani.
Kwa hiyo wala msijali.
Bwana Hassan Mwakinyo, mimi nataka jambo la mwisho.
Naam.
Hichi unachoendelea kukifanya
Ni majaliwa yangu.
kina
Ninachoendelea kukifanya ni majaliwa yangu.
ni majaliwa yako. Kinatoa picha gani kwa wale mabondia ambao wanakuangalia kama role model wao?
Siwezi kujua kwa sababu si kila mtu ana hisia zake na uwezo wake kufikiri, lakini mimi naamini kama wataamua kujifunza vipi watakavyoweza kujifunza kupitia mimi, sio.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Uwe na wakati mwema.
Mpeni salamu ule mtoto wa Kimakonde, safari ni ya kwake sasa.
Okay. Sawa sawa, zimefika.
Ubabwele.
Picha pamoja.